Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Maraisi wa Urusi Bwana Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Bwana Donald Trump wanapanga kukutana nchini Saudi Arabia wiki ijayo. Lakini ni kutokana na simu ya awali ambayo walizungumza siku ya Jumatano, ambapo wamekubaliana kwamba lazima wakutane na mpango wa kukutana kwao ni nchini Saudi Arabia. Mwanamfalme Bin Salman ameandaa namna ya kuwapokea viongozi hao wa ulimwengu na amesema anawakaribisha Saudi Arabia. Lakini kwa upande wa pili, kiongozi wa Ukraine Rais Volodymyr Zelensky anathibitisha kuwa Kiev haikualikwa kwenye majadiliano hayo kati ya wajumbe kutoka Washington na wale wa kutoka Moscow ambayo yanatarajiwa kufanyika huko Saudi Arabia wiki ijayo. Bwana Zelensky analalama wakati huu akisema kwamba kwa nini haalikwi katika mazungumzo ambayo yanamhusu, mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Urusi na Ukraine. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin na Rais wa Marekani Donald Trump walizungumza kwa njia ya simu Jumatano kuashiria mazungumzo yao ya kwanza ya moja kwa moja kujulikana tangu kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Ilikuwa ni siku ya Jumatano ambapo wanadiplomasia hao wakuu wa nchi walifuata wito wa kujadili maandalizi ya mkutano wa kilele wa ngazi ya juu wa Urusi na Amerika. Moscow bado haijathibitisha maelezo yoyote, lakini kwa mujibu wa ripoti nyingi za vyombo vya habari, ujumbe wa Marekani ambao unawezekana unajumuisha washauri wa usalama wa kitaifa utasafiri hadi Saudi Arabia katika siku zijazo kwa mazungumzo na wenzao wa Urusi. Labda kuna kitu mezani, lakini sio kwenye meza yetu. Sikuona mialiko yoyote Ankara na kadhalika kwa Ukraine kukutana na wengine, Zelensky aliwaambia waandishi wa habari kando ya mkutano wa usalama wa Munich ambao umefanyika siku ya Jumamosi. Hatuna habari zozote, mialiko yoyote, alisisitiza kiongozi huyo wa Ukraine. Na ni jambo la kushangaza kwangu kuzungumzwa kwa kesi hii katika muundo wa namna hii, ikiwa hapo awali hatuna mazungumzo yoyote kati yetu na washirika wetu wa kimkakati. Kupitia gazeti la Bloomberg, upande wa Ukraine ni kweli haukualikwa wala kufahamishwa kuhusu mazungumzo hayo ambayo yatafanywa na Marekani na Urusi nchini Saudi Arabia. Lakini kupitia mwandishi wa Fox News Nana Sajaya alisema mapema siku hiyo akimnukuu afisa mkuu wa Ukraine ambaye hakutajwa jina. Kwa mujibu wa gazeti la Politico, pia hakuna mipango ya wawakilishi kutoka mataifa mengine makubwa ya Ulaya kujiunga na mazungumzo, wakati Bloomberg imeripoti kwamba maafisa wa Ulaya walikuwa pia hawajajulishwa, kwa maana mkutano huu utawahusu rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin na rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Kiev na waungaji mkono wake wengine wa magharibi, ikiwa ni pamoja na utawala uliopita wa Marekani, kwa muda mrefu wamesisitiza kwamba hakuna majadiliano kuhusu mustakabali wa Ukraine inapaswa kufanyika bila ushiriki wa Ukraine yenyewe moja kwa moja. Kufuatia simu yake na Putin siku ya Jumatano, Trump alimpigia simu pia Zelensky kumjulisha kuhusu mazungumzo na kiongozi huyo wa Urusi. Kiongozi huyo wa Ukraine anadaiwa kumwambia Trump kwamba yeye kama vile Rais Putin anataka kufanya amani. Akihutubia waliohudhuria katika mkutano wa usalama wa Munich siku ya Ijumaa, Zelensky alikariri kwamba hatakutana na Warusi, lakini atakuwa tayari kukutana na mtu mmoja pekee, akisema, nitakutana na Mrusi mmoja tu ambaye ni Vladimir Putin, alisema, akisisitiza kwamba atakaa na kiongozi huyo wa Urusi kusimamisha vita baada ya Ukraine, Marekani na Umoja wa Ulaya kuandaa mpango wa pamoja. Mwezi uliopita Putin alisema kwamba ingawa inawezekana kufanya mazungumzo na mtu yeyote, Zelensky hana tena uhalali wa kufuta amri yake mwenyewe ya kupiga marufuku mazungumzo na rais wa Urusi. Muda wa urais wa Zelensky ulimalizika Mei mwaka 2024, lakini amekaa mamlakani na anakataa kufanya uchaguzi, akitoa mfano wa sheria za kijeshi. Kremlin imesisitiza kuwa makubaliano yoyote ya amani kati ya Moscow na Kiev lazima yawe ya kisheria. Lakini pia Donald Trump amekiri kwamba mwishowe Kiev italazimika kufanya uchaguzi na alibainisha kuwa Zelensky huenda hatadumu kwa muhula mwingine, akisema idadi yake ya kura ya ndani sio kubwa sana kuiweka kwa upole. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.